Mwaliko tulipata rasmi kutoka kwa Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson, na ni mojawapo wa viongozi ambao sisi tunamheshimu Afrika Mashariki, kwa sababu kama hauna habari ama una habari ni ya kwamba yeye ndiyo rais wa wabunge, yani muungano wa wabunge dunia mzima. So amekata kila kona, tunamfahamu na ndo maana leo hii tuko hapa, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mama Samia Suluhu, na tumekuwa mbele kipao kama marafiki wa Mama Samia Suluhu ambao tulilaunch Kenya juzi, inaitwa Marafiki wa Mama Samia Kenya Chapter, tulilaunch juzi, ndo maana tuko hapa kuambia Watanzania kwamba sisi kama majirani, sisi kama marafiki tuko pamoja.
Sasa kuwepo kuanzisha hiyo Mama Samia Friendship Kenya, hauoni kwamba italeta changamoto na president yenu ya Kenya?
Unajua president wa Kenya anampenda Mama Samia Suluhu na anasupport Mama Samia Suluhu, haiwezi kuleta shida yoyote, na ndo maana mimi kama chawa wa rais niko na baraka za rais, ndo maana niko leo hii Tanzania na nasema uzuri wa mama. So kama singekuwa na baraka za rais labda singelikuwepo. So Kenya kutoka kwa Rais William Samoei Ruto, kutoka kwa Wakenya wote wanamsupport. Nijua hatuna kura ya kupiga Tanzania, lakini tuko na maombi, tutamweka mama kwa maombi, tumpigie dua na pia tutawashawishi vijana wenzetu kwenye mitandao za kijamii ya kwamba mama ndio kiongozi bora ambaye anafaa Tanzania na Afrika Mashariki.
Nikimnukuu rais wa Kenya amesema sisi ni mandugu. Wewe unafikiri kauli hii inaashiria nini?
Yes. Unajua undugu ni, unajua hujajua ya kwamba Afrika Mashariki ni mandugu, ni mipaka tu ndo zinatu tofautisha. Leo hii tuko na mandugu wa Jaluo upande mwingine. Umeniona hapa bungeni naongea Kijaluo na kuna Mjaluo kutoka Mwanza na tunaongea naye. Kuna Wamasai ambao wako Kenya na wako huku, kuna Makonde wenye wako Kenya wako pande hii. Inamaanisha sisi ni mandugu na tuko ni mipaka tu ndo zinatutofautisha, lakini all in all tunajua one time one day kutakuwa na muungano wa Afrika Mashariki ambayo itakuwa na rais mmoja, na kwa sababu pia sisi tutakuwa tunataka tukuwe na rais kama Mama Samia Suluhu, tunamwombea wakati huo tutampa rais wa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo uko tayari kama ikitokea Afrika Mashariki ikapata rais mmoja, uko tayari kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ashike hiyo nafasi kutawala East Africa?
Unajua, kama hujajua ni ya kwamba leo hii Tanzania inajivunia mambo ambao Afrika Mashariki hawana, barani Afrika hawana. Leo hii kila nchi barani Afrika utapata kama hawakuwa na vita ya mapinduzi, kulikuwa na maandamano, lakini Tanzania ndo hakuja kuwepo na maandamano na kuja kuwepo na vita. Inamaanisha ni nchi ya amani. Na isitoshe Daktari Mama Samia Suluhu bado ni mdogo, na akimaliza awamu yake ya pili astaafu, tunajua ya kwamba tuko na hope ya kwamba tuko na rais ambao ni wa Afrika Mashariki. So yote tano tisa tunaweka uhusiano mzuri, ndio ikifika hiyo wakati tumuombe, tumwambie mama, tafadhali kuwa rais wa Afrika Mashariki.
Kuna kipindi wa Kenya mlikuwa mnatamani sana ikiwezekana mbadilishane marais, Mama Samia aje Kenya na ikiwezekana Ruto aje Tanzania. Nini ambacho kilikuwa kinawasukuma katika kuendea hiyo?
Swali ngumu hiyo sana, lakini mimi nitakujibu. Nitakwambia kwamba kipindi ambacho William Samoei Ruto amechukua uongozi ni kama miaka 2, na alichukua uongozi kama nchi imeisha kiuchumi wa ile serikali ambayo ilipita ilikuwa imenyanyasa nchi. Sasa alikuwa amepitia maneno mazito sana kwa uongozi wake. So tulitaka Rais William Samoei Ruto akuja pumzike kidogo Tanzania. Akipumzika kidogo Tanzania, mtupe mama, mama apewe Kenya amani, awafurahishe, basi tunabadilisha, tunafanya exchange program. Yes.
Changamoto gani sasa unaipata kulingana na vile mazingira ambayo uko nayo? Kujiita chawa, na unajua kabisa neno chawa, watu wengi sana waliona kama ni kujipendekeza sana ili upate kitu fulani.
Yes. Yeah. Yes. Sasa unajua kila kitu iko na mfumo wake na kila kitu iko na trend yake. Sasa kujiita chawa haimaanishi mimi ni chawa. Ndugu yangu, chawa ni jina mbaya, lakini kama hiyo ndio itafanya watu wapeane masikio wanisikie, ndo nipitize point yangu kupitia hiyo, tajiita chawa, lakini with time naenda kubadilisha kutoka kwa chawa nijiita balozi wa William Samoei Ruto na balozi wa Mama Samia Suluhu.
Lakini anyway, neno chawa nafikiri ni ushirikiano tu.
Ni ushirikiano tu.
Na pia vibe inaleta vibe, yaani watu waseme chawa huyo, chawa chawa, lakini with time sasa tumeshajenga jina, tutabadilisha kutoka kwa uchawa, kwa vile uchawa ni mnyama ambao inakaa kwa uchafu, ni mdudu mbaya, ni mdudu ambaye anakaa kwa uchafu, kwa dhiki na shida. Sasa sitaki kuungana na hiyo uchawa ya dhiki na shida, hiyo tuachie Doto Magari ndo akae na hiyo dhiki na shida, mimi nitoke kwa uchawa nikuwe balozi.
Kwa nini Doto Magari na isiyo?
Kwa sababu unajua nywele yake ndo iko mingi, iko na machawa ndani.
Kwa nini asiwe Mwijaku?
Eh? Unajua siku zote, unajua muonekano wa mtu ndio inaonesha maisha ya mtu. Muonekano wa Doto anakaa tu chawa, sisi tunakaa kama watu ambao ni mabalozi.
Umetisha mzee.
Nashukuru.
Sasa, nini ambacho unaweza kuwaambia Watanzania na lakini pia East Africa kwa ujumla, namna ambavyo mgogoro huu unaotokea unaoendelea kule Kongo, namna gani ambavyo unaweza na wewe ukatoa maoni yako labda?
Panapokuwa na amani, kuna furaha, kuna chakula, kuna vitu ambazo zinatoka kwa amani. Na ni mfano mzuri tu ni nchi ya Tanzania, lakini najua mgogoro ambayo iko DRC Congo itatatuliwa kwa sababu tuko na kipenzi kiongozi ambao ni wa Afrika Mashariki. Uliona juzi rais wangu alikuwa hapa Tanzania, SADC mzima ilikuwa, East Africa ilikuwa wanaongea, watapata suluhisho ya amani tu. Ni muda tu tuwape na tuzidi kuwaombea, tuwaweke kwa maombi. Panapokuwa na amani, wale wa Kongo watafurahia, watacheza mziki ya Lingala na watapaka Mkongo, maisha yanaendelea kama kawa.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.